Amjambo ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, leo tumetembelea jijini Luberizi kwa ajili ya kwenda kukuonesha hali ambayo wazalendo wanaopitia kwa sasa, na leo utapata kujua lengo la kundi FPLC, Force Populaire pour la Liberation du Congo, kundi ambayo imejiunga na kundi 11 za wazalendo. Tukujulishe tu kuwa kama wewe ni mzalendo ambaye una moyo wa kupambania nchi ila hauna uwezo wa kuchukua silaha, basi onesha nguvu yako kwa kuchangia chochote cha hawa ambao wako kwenye shamba la vita. Namba hizo hapo kwa ajili ya kuwafikishia hawa ambao wako kwenye shamba la vita. Tunaendelea na habari zetu. Leo tuko bondeni mwa mto Ruzizi pa Luberizi, eneo linalohusika na kupokea wazalendo wa eneo mbalimbali, ikiwa ni centre de brassage ya wazalendo kutoka bonde la mto Ruzizi, Uvira, Fizi, Mwenga na milima ya nyanja za juu. Jenerali Mupara Nibwengalulira wa kundi la COPADE, ikimaanisha Coalition des Patriotes pour la Paix, l'Autodéfense et le Développement. Huyo ameongea mengi mbele ya television yako.
Mimi naitwa Mzee Mpara Ngalulira Noe, nikiwa kiongozi wa kundi la wazalendo katika bonde la mto Ruzizi na Moyen Plateau. Mission ya alliance yetu ambayo tumeunda ambayo inaitwa RCD RCDC ba E2, mission yake kubwa ni hii ambayo umekwenda kuona tumekwisha kufanya hii initiative ya bajenero 11 ama ya viongozi 11. Mission yao ama mission yetu kubwa ni kusema kwamba tuonekane kuwa tuko watu ambao tunajiongoza, ambao tunatembea nyuma ya serikali, ambao tunapeleka malalamiko yetu kwa serikali na kwa wafadhili wengine. Na hii ndiyo lengo kubwa, kuonesha kwamba kuna alliance na kuna nguvu za ile za kijeshi ambazo ziko pale, na hii alliance ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kimwanga na makamu wake Mambo Ruhandira na wengine viongozi ambao wako pale, gisi structure inapaswa kuundwa, wote wako pale, tunajaza ile alliance yetu, na kwa kweli tunaamini kwamba ndizo nguvu zetu, maana jeshi haliwezi kuwa pale bila alliance. Lengo la kutembea kwetu na kufikiria hapa tunasimama leo ni lengo la kuangalia, maana tunakuwa na tunasubiria vijana wetu. Hii ndiyo base yetu ya hizi hawa kamanda 11, na maana jeshi letu lote itakusanyika hapa, na hapa tutakuwa tunatosha vijana wetu hapa, tunaingia kwenye pambano. Ndio maana tulitembea kwa hii milima tukiwaonesha nyinyi kama vile wapasha habari na kuonesha kwamba hii ndiyo kilima yetu tunaita kilima cha Matiaza, maana hatuko tena ndani ya pori kama gisi tulikuwaka mbele, tunakuwa kwenye mungini. Na hapa kutembea kwetu ni kuonesha kwamba hii ndiyo nafasi yetu kubwa ambayo tutajenga mwa hii siku mbili tatu, majeshi yetu yote utaikuta iko hapa. Lengo letu kubwa la kujiunga wale makamanda ambao tumesema tuko pamoja, lengo letu kubwa zaidi ni kuangalia namna gani tutakwenda kukomboa mahali muasi ameweza kuchukua udongo wa serikali yetu ya Kongo na kurudisha kwenye mikono ya nchi yetu. Kwa kifupi ni vile, asante. Ni kusema tumejiunga vikundi, tulianza tuko vikundi saba, viongozi saba, lakini kwa leo tumekwisha kuongezeka, tunakuwa wa 11 ambao viongozi ambao wameona lile ambayo tumelifanya na wakalifurahia na wakaja tukaongea nao na tukajipanga kabisa vilivyo kusema kwamba tusukume gurudumu zetu tufikirie lengo letu ambalo nimetaja hapo juu. Matatizo ambayo tunayapitia kabisa ni matatizo ya ukosefu wa vitu fulani fulani, na haya matatizo tunayakuta yako matatizo mbalimbali. Kuna matatizo ya chakula, kuna matatizo ya vyombo, lakini pamoja na hiyo tunaamini kwamba yale yale ambayo tuko nayo itaendelea kutusaidia mahali tunapokwenda. Kwa kweli kutoka government sisi hapa kwetu katika hii ushirika wetu hatujapata msaada wowote.
Tungali tunaishi kwa kujitegemea, na kama vile raia yetu inatusapoti kila wakati, wanatusaidia, na ndio vile tunasimama na gisi tumejiunga wale wa viongozi 11, na ni vile tunaishi kabisa, hatujapokea msaada yoyote kutoka kwenye serikali.
Na kuna kwa makamanda ambao hawataki kujiunga na wengine, wanaishia tu kwenye media au television mbalimbali. Eske unakuwa na message ambao unaweza kulancer kwa makamanda?
Ndio, Nina message nzuri sana ambayo naweza kutuma kwa hao makamanda. Ni sababu naona sisi tuliishi kwenye pori muda wa miaka mingi, na kule kuishi kwetu kwa pori tulifikiria kusa kuja kupata neema kutoka kwa rais, anatuita tujiite wazalendo na wasaidizi wa jeshi la serikali. Alafu wale watu wengi ambao hawajaweza kujua kujiunga wangali na ile ideolojia ambayo tumetoka nayo porini. Kila mtu anajiita mimi ni kiongozi fasi fulani, mimi ni kiongozi. Utasikia wengine wanasema mimi njoo ansie wa hii kazi, lakini wanasahau kitu kimoja, wanasahau kwamba kuwa mzee mkazi bila kuwa na ushirika moja, sababu mimi peke yangu nilikuwa niko ansie, siwezi kutoka nene nipige Kamanyola wala Katogota kwa nguvu zangu binafsi, lakini kama vile Wafransa walisema kama l'union fait la force, ule umoja ndio nguvu zetu. Ndio maana ningeita hawa wenzetu ambao wangana wanajiita mimi njoo ansie, mimi njoo nilianzaka hii kazi, ningeliwaambia kwanza watoke mwa ile mawazo, waangalie namna ya kujiunga, waangalie kama vile sisi tumekwisha kujiunga. Ikiwa wanaweza kutusapoti, tunaweza kusema karibu kwao. Ikiwa nao wanaweza kujiunga kama vile tulijiunga na tunagawa masite mbalimbali, inaweza kuwa ni mzuri, tutembee kwa lengo moja.
Na tungependa kujua mpango gani ambao mko nao kwa ajili ya kukomboa Katogota, Kamanyola na eneo zingine.
Asante kwa hiyo ulizo. Mpango wetu kama vile kundi letu ambalo tumejiunga, tuna lengo moja kubwa tu la kwenda kugomboa mji kama nitangulia kusema. Unaona Katogota inavamiwa, Kamanyola, Nyangezi huko na kuendelea Bukavu mpaka Goma. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tumegomboa ile miji yetu na kuitia katika mikono ya serikali. Raia ni lazima itegemee ya kwamba wana wa vijana ambao wamejitolea, wana wa vijana ambao wamekwenda kutoa uhai wao kwa ajili ya kuwalindia usalama na kuwakombolea miji ambayo imetekwa na muasi. Na hili itakuwa ni jambo kubwa na itakuwa ni jambo la mzuri sana kwa raia yetu kuwa nyuma yetu katika shida zozote zile ambazo tazikutana. Ujumbe ambao ninaweza kutuma, kama kunaweza kuwa watu wa kutafuta kutusapoti sisi, tunaweza kutega mikono miwili tukiwasema karibu kwao ili waweze kutusapoti katika hii kazi, sababu ni kazi nzito, ni kazi ambayo inalomba namna tunaweza kupata chakula, namna tunaweza kupata vifaa vya kupiganisha, namna tunaweza kupata hata viatu na vingine kadhalika vyenye kuhusika na kijeshi. Hiyo ndiyo ombi letu kwa wale ambao wanaweza kujisikia wenye moyo mzuri watusapoti kwa lile na lakini kwa kungojea gisi wanaweza kufikiria kutusapoti, wanaweza watukute tuko katika kazi sisi, haijakuwa mbaya, tutasema karibu kwao.